Taarifa zetu ni kwamba mwelekeo wa polisi kwenye maandamano ya Azimio yanaendelea sasa upo kwenye darubini ya kitaifa na kimataifa. Historia inaonyesha kuwa mabadiliko huenda yakachukua muda mrefu zaidi kupatikana katika kikosi hicho cha usalama. Yaliyoshuhudiwa miaka ya hapo nyuma yameanza kujitokeza tena na kuibua wasiwasi kwamba baada ya kupiga hatua 5 mbele katika mageuzi, polisi wameanza kupiga hatua 10 nyuma kwa vitendo vya kikatili na kutojali sheria wanayofaa kulinga. Huyu hapa Brian Obuya.
Picha ya mwanagenzi inaonyesha wakati mwandamanaji mmoja anakamatwa katikati mwa jiji la Nairobi. Kukamatwa kwake kukizua maswali ya ni kwa nini ashikwe iwapo hajazua fujo kwa vyovyote vile, wakati akiwasilisha ujumbe wake wa kinachomsibu wakati huu wa maandamano ya upinzani. Kwa mara nyingine, maafisa husika hawakuvaa sare wala kuonyesha nambari za kazi kabla ya kumtia kwenye gari.
We said peaceful maandamano, I have done it. I have not done anything wrong. I have not placed anyone. So
Anakuwa wa pili kushikwa baada ya mwanaharakati Julius Kamau aliyejifunga mlingotini mjini Nairobi kulalamikia masuala ya uongozi nchini, kukamatwa bure bilashi ilhali hakumdhuru yeyote. Ni sawia na kukamatwa kwa jamaa huyu huko Mathare aliyejitokeza kuwasuta polisi kwa kurusha kitoza machozi kwenye nyumba yake penye mtoto wake, akiwaarifu polisi kwamba mtoto huyo alikuwa kapoteza fahamu. Kukamatwa kwake kuliibua maswali ya iwapo alikosea kulalamikia hali ya mwanawe baada ya vitendo vya polisi. Visa vya hivi punde vinaoana na jinsi mambo yalivyokuwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Wakati huo polisi waliendesha shughuli bila kujali sheria hadi mageuzi yakafanywa kukigeuza kutoka kikosi hadi huduma ya polisi. Duru zetu zinasema polisi wamearifiwa kutonakili idadi ya watu waliouawa kwa risasi kwenye maandamano ya hivi sasa, hali ambayo inakiuka kanuni za kazi yao.
What we are seeing is a police service that is oriented to violence, that is oriented to abuse of force and firearms. That was you see. The mistake we are making in this country is to focus this police conduct around Azimio demands. It's not about Azimio demands. It's about the internal culture of the National Police Service.
Idadi ya waliopigwa risasi na kuuawa au kujeruhiwa vilevile haijapewa tume ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kulingana na sheria.
The law requires that every person who is shot by the police should be accounted for. In fact, the Independent Policing Oversight Authority should be given the name, the time, and the notification of such death. That is the law, and it is in the National Police Service Act. We have not received notifications as we should, and I think it's important for me to point that out.
Kukamatwa au tukuite kutekwa nyara kwa mbunge Babu Owino na Maina Njenga ambao walisafirishwa hadi kaunti ya Kirinyaga kunaikumbusha nchi kuhusu madhila waliofanyiwa maseneta Cleophas Malala, Steve Lelegwe na Christopher Langat miaka ya awali walipopinga mfumo wa ugavi wa hazina ya kaunti. Baadhi yao walisafirishwa kutoka Nairobi hadi makwao zaidi ya kilomita 300 kutoka hapa jijini. Yaani mambo yanavyobadilika ndivyo yanavyosalia vile vile. Brian Obuya, NTV.